Mnataka tuendelee kupanga na huko juu mngojee hapa chini, ama mnasema tubadilishe tuanze na hapa chini safari hii? Tuanze na chini huko safari hii, ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, ndio tupange biashara yenu hapa chini, ndio tupange kilimo kwanza hapa chini.
Ni madai ambayo yamekanushwa vikali wakazi wa kaunti ya Bungoma, haswa eneo bunge la Webuye Mashariki, wanaoitaka serikali kuu kupunguza gharama ya maisha, wakidai kwamba Rais William Ruto kwenye kampeni zake za urais mwaka jana aliwaahidi kuwa gharama ya maisha ingeshuka pindi tu wangechukua mamlaka.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy Mandela kutoka hapa Nzoia. Maji nimetembea na ndoo kutoka asubuhi mpaka sasa hivi, mahindi imepotea, unga bado inaendelea kupanda. Kwani Ruto alikuwa anatudanganya tukipiga kura ama nini bwana? Mi naomba serikali kama unataka kutusaidia, tusaidie, sisi tunakufa eh? Nikikuja hapa sasa kama soka hapa hivi nimeona kila mtu ameleta ndizi yake kuuza, lakini hakuna wa kununua, pesa hakuna. Sasa pikipiki wamekaa kutoka asubuhi, mafuta ndio hiyo imepanda. Tufanye vipi bwana Ruto? Tunalia bwana, ukuja utusaidie.
Kwenye kikao na wanahabari katika wadi ya Maraka, wakazi hao sasa wanasema hali si hali tena, kwani hali ya maisha imepanda juu, wengi wakidai kuwa hali hii imechangia ndoa nyingi kufunjwa. Huyu hapa mmoja wa waathiriwa.
Toka asubuhi saa hii pesa yenye niko nayo ni 40. Bibi amengoja unga nyumbani, amenipea ndoo saa hii. Mimi nitafanyaje? Kazi hata kazi si tukitembea huko hakuna kazi. Halafu yeye alisema anaenda kuteremsha vitu. Mbona vitu inakuwa juu sana? We Ruto unatutori bana.
Kuhusu maandamano, unasema kuwa kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga hana budi kusitisha maandamano mara moja, kwani haisuluhishi matatizo wanayoipitia.
Raila ya upinzani ya kuandamana kwa barabara sisi hatutaki. Raila, ende uchukue watoto wako waandamane nao huko Bondo. Sisi hatutaki mambo ya maandamano. Ruto ako sawa bwana. Ruto, wewe fanya mambo yako vile unajua. Kenya unaileta polepole, walikuwa wameiba pesa wamemaliza.
Gabriel Simiyu, Balozi TV, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma.